Tatizo la ukosefu wa ajira limekuwa ni changamoto kubwa sana,
Africans lost their jobs.
Unemployment is the major driver of poverty.
We have to do a few things as a global community.
na siku zinavyozidi kwenda mbele, changamoto hii imekuwa inazidi kuongezeka. Kwenye maelfu ya watu wanaomaliza vyuo vikuu kila mwaka, ni asilimia 10 mpaka 20 tu wamekuwa wakifanikiwa kupata ajira. Lakini pia hata wanaopata hizi ajira, ni ukweli kwamba asilimia kubwa wanakuwa hawazipendi kazi wanazozifanya, lakini pia mshahara unashindwa kukidhi mahitaji yao na unashindwa kufanikisha ndoto zao. Tukiongelea hapa kwenye swala la kukidhi mahitaji, wote tunajua kwamba inflation rate imekuwa kwa kasi sana, mfumuko wa bei. Nyuma kidogo kuna vitu vilikuwa vinauzwa very low price, mfano sukari ilikuwa 1200, 1100 miaka michache tu nyuma. Sasa hivi price inakaribia kutriple. Kuna maeneo mpaka imesha triple na zaidi. Ukiangalia bei ya mafuta, ukija bei ya vitu kama nauli. Nauli kwa mfano, kama mimi nimetoka Mombo kuja Dar es Salaam, miaka ya nyuma kidogo tulikuwaga 9,000, 10,000, lakini sasa hivi ina triple na zaidi. Tukija kwenye huduma za mitandao, bando ilikuwa 1,000 tunapata a lot of MBs, lakini sasa hivi ni MBs kiduchu. Sasa hii ni mabadiliko ambayo yametokea in less than 5 years. Unaweza ukaproject 5 years to come mambo yatakuwaje. Tutanunua vitu kwenye bei ambazo ni juu zaidi, of course, kwa sababu vitu vingi tunanunua nje, sio Tanzania tu, almost nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo kipindi sukari ilikuwa kilo 1,000, unakuta dola ilikuwa dola moja 2,200, 2,100. Sasa hivi dola moja ni 2,700 na inapanda kwa kasi kiasi kwamba sitoshangaa muda mchache tu mbele utakuta dola ni 3,000, 3,200, 3,500 na kuzidi kwenda mbele. Mishahara inabaki pale pale, na hata kama ikipanda haiwezi kupanda kwa kasi kama ambavyo bidhaa zinapanda bei. Sasa tutafanyaje katika miaka yetu 20, miaka yetu 30 ili tuweze kuendana na hii kasi? Lakini pia tutafanyaje? Unakuta hatuna ajira, hakuna namna ambayo mtu anaweza kujiajiri. Unakuta mtaji ni changamoto, nafasi kupata sehemu ya ajira ni changamoto, kila kitu ni changamoto. Kwa hiyo mtu utakaa tu usubiri kwamba miujiza labda ije kutokea upate ajira, uwe katika that 10% au unafanya kitu gani? Hiyo ndio lengo la kurekodi hii video. Tutaenda kiundani na kuweza kuona namna gani na investment gani mtu anatakiwa uifanye, especially kwenye miaka yako 20 mpaka miaka yako 30, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawafanyi chochote, muda unakuwa unatupa mkono, mambo yanaenda kwa spidi sana. Kutokana na teknolojia vitu vingi vinabadilika, mtu anajikuta amefika kwenye 40s, 50s akiwa hajafanya chochote kwenye maisha yake. Unlikely miaka ya nyuma ambapo clear path ilikuwepo, mtu alikuwa anajua nikitoka tu kwenye shule nitapata ajira. Ajira zilikuwa zinasubiri watu miaka ya 90, miaka ya 80. Mtu alikuwa anajua nitapata tu mkopo, nitafanya vitu hivi. Kuna map ilikuwepo ambayo sasa hivi ni very different. Kama wewe ni mgeni na ndio mara ya kwanza unakutana na chaneli hii, video hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki waweze kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia unaweza kuangalia previous videos, tumediscuss vitu mbalimbali ambavyo kama kijana vitakuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Kwa majina naitwa Amrisali Mkwizu, ni financial market trader for half a decade sasa, na pia ni founder wa IntelligenceFx. Nimekuwa nikishare vitu vingi sana online, kwenye social medias na sehemu mbalimbali juu ya ukuaji, juu ya biashara na fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye ulimwengu wa sasa. Mtu ukiwa on your 20s, 30s, hapo ni wakati sahihi sana wa kufanya investment nyingi, na ukifanya investment sahihi utapata muda mwingi sana wa kuenjoy matunda ya investment zako. Na mtu anakuwa very confused especially ukiwa kwenye hii miaka kwamba ni investment gani nifanye ambayo itakuwa ni sahihi. Unasikia zamani kuna investment watu walifanya hii, walifanya hii, wazee wetu, then sasa hivi mtu anaishi maisha mazuri. Lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia, kutokana na mambo yanakuwa yanaenda speed, unakuta kuna investment zina worth the same mtu akifanya sasa hivi, lakini kuna investment mtu akifanya leo ambazo zilifanyika miaka 80, miaka 90, zinaweza zisikupe matunda kama ambayo unatarajia au kama ambayo alipata mtu ambaye alifanya kipindi hicho. Kwa hivyo sasa watu wengi huwa wanatumia muda mwingi sana even kufikiria kuliko kutenda, kwamba ni investment gani nikiifanya leo, miaka 5 mbele, miaka 10 mbele, nitakuwa kwenye very different position like majority of people, tena especially kwenye hili wimbi la ukosefu wa ajira, kwenye hili wimbi la ukuaji wa, kwenye hili wimbi la ukosefu wa ajira na wimbi la rapid growth ya bei za vitu. Sasa zipo investment nyingi, najua pia umeshakutana na investment nyingi sana. Nyingine zina promise very very big and best returns na vitu vingi sana. Lakini kwa kijana investment zote zinaweza kuwa ni sawa, unaweza kuwa na room ya kujaribu vitu vipya, ila kuna investment haitakiwi kukosa kwenye portfolio yako. Hii investment ni ya muhimu sana, na nimekuwa nikiona kila mtu akifanya hii investment in very short period of time, matokeo yake yanakuwa ni mazuri, maisha yake yanakuwa yanabadilika, namna ambavyo anaona vitu kwenye jamii, namna ambavyo anaona opportunity inakuwa ni namna tofauti sana. Nikasema niweze kushare hii opportunity na wewe ili pia uweze kupata haya matokeo, pia uweze kubadilisha maisha. Inawezekana uko kwenye level hii utafika kwenye level nyingine, uko kwenye level hii utafika kwenye level nyingine zaidi. Hivyo na investment hii sianzi kukuambia ukanunue kiwanja wapi kinauzwa 300,000, sikwambii ukanunue crypto, Bitcoin nini, hapana. Hii ni investment ya tofauti na ni investment ambayo kila mtu anapaswa kuweza kuifanya. And wewe una bahati sana kukutana na hii video kwa sababu watu wengi wana realize na kuifahamu hii investment baada ya kufikisha miaka 50, miaka 60, na wengine hata wanaondoka kwenye hii dunia wakiwa hawajaifahamu investment hii na hawajaweza kupata matunda wa kuinvest kwenye hii investment. Na investment hiyo ni kuinvest on yourself aggressively. Hii ni temu ambayo probably umeshawahi kuisikia, ila haujajua in details mtu anatakiwa ufanye nini ili uwe umeinvest on yourself na ili uweze kupata hii return ambayo naisemea hapa. Usijali, nitakupeleka step by step mpaka utaweza kufahamu uanzie wapi, uelekee wapi, na at the end matokeo utayapata vipi. Kwenye kuinvest on yourself aggressively kuna vitu vingi sana, ila kuna hivi vitu ambavyo ni vinne, ni vitu vya muhimu zaidi kuweza kuvifanya, ni vitu vya muhimu zaidi kuweza kuviprioritize. Na kitu cha kwanza ni kujifunza high income skills. High income skills hizi tunasema ni zile skills au kwa Kiswahili ujuzi ambazo zinalipa vizuri kuliko kazi za kawaida, lakini pia hiyo industry ambayo inahusisha hiyo skills ni industry ambayo inakuwa kwa kasi sana, lakini pia unaweza kufanya bila kujizuia kufanya vitu vingine. Unaweza ukawa kazi zako nyingine at the same time ukajifunza hizi skills na ukaweza kuzifanya, lakini cha zaidi unafanya ukiwa kwenye location yoyote. Sasa zipo skills nyingi sana, na hapa nitakurekomendia baada ya kumaliza hii video utaenda Google na kuweza kusearch high income skills ambazo zinafanya vizuri kwenye mwaka huu. Lakini pia kitu kingine, unapochagua skills kuna vitu vingi sana utapaswa kuviconsider. Utapaswa kuconsider kwamba uone what it takes to be successfully kwenye skills husika. Utaweza kuona kuna skills ambazo ni rahisi kujifunza, kuna skills ambazo ni intermediate, kuna skills ambazo ni very tough kujifunza, kuna skills ambazo malipo yake ni ya juu, kuna skills malipo yake ni ya katikati, na kuna skills malipo yake ni kidogo. Kwa hiyo mtu utaweza kufanya evaluation ya vitu vingi wakati unachagua hizi skills na kupata skills ambayo unaweza ukaifanya kama kazi ya pili, lakini pia unaweza ukaifanya kama kazi yako main. Na hapa nitakusuggestia skills kadhaa, japo zipo nyingi kama nilivyosema, tena kutafuta nyingine. Skills ya kwanza ni financial market trading. Hapo kwenye financial market au tunaita masoko ya kifedha, kuna masoko mbalimbali, kuna forex, kuna stocks, kuna cryptos na masoko mengine mengi. Kwa hiyo mtu utaweza kuchagua ni market gani ambayo unahitaji kwenda kuitrade. Lakini pia hii ni skills ambayo nitamshauri mtu yoyote aweze kuwa na japo basics tu. Itakusaidia kwenye vitu vingi sana. Lakini apart from kusaidia kwenye vitu vingi, itakuondolea tunaita information gap, kwa sababu information gap imefanya watu wengi waweze kupoteza a lot of money kwenye hizi skills, wakiwa wanapata kukutana na scammers, wakiwa wanapata kuinvest bila kuwa na right information na vitu vingi sana. Then na vitu vingi sana. Moja ya sababu kwa nini huwa naweka financial market trading kama skills namba moja ni kwa sababu ni skills ambayo haikuhitaji uwe na skills nyingine nyingi sana ili uweze kupata matokeo. Ukiweza tu kujua namna ya kutrade on the financial market, una nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo. Haihitaji uwe unajua sales, haihitaji uwe unajua marketing, haihitaji uwe unajua public relation, haihitaji vitu vingi unless utaamua kufanya biashara nyingine ambazo zinakuwa associated na financial market. Then hapa tumeona skills nyingine nimetaja mbili, sales pamoja na marketing. Sasa hizi ni skills ambazo zinakuwa kwa kasi. Sasa hizi ni skills ambazo zina uhitaji mkubwa sana. Naelewa kuna watu wamesoma even hizi skills vyuo vikuu, lakini changamoto ni kwamba skills ambazo zinahitajika kwenye soko kuna slightly different na skills ambazo watu wengi wamekuwa wakifundishwa kwenye vyuo vikuu. Hiyo ni kwa sababu kujifunza vitu vingi kwa nadharia, lakini pia sales siku hizi inaendana moja kwa moja na teknolojia inakoenda. Kama unavyofahamu pia mitaala yetu imekuwa inabadilika katika movement ambayo sio that rapidly. Kwa hiyo it is fine kama mtu alijifunza chuo, unaweza kuja na huku online ukaja ukaweza kuona zaidi. Lakini pia hata kama mtu kubahatika kujifunza, hivi ni vitu ambavyo personally nimejifunza na sina background yoyote ya kusoma hivyo vitu chuo, na mtu nafikia stage pamoja kwamba hauna background, opportunities unaziona nyingi sana, na inafikia stage mpaka unachagua kwamba opportunity ipi na ipi ndio mimi niweze kuichukua. Kama unavyojua industry kama sales, kila kitu ambacho unaenda kununua, kila kitu ambacho wewe unacho unataka kukiuza, skills ya sales itakuwa applied, skills ya marketing itakuwa applied hapo. Either wewe utakuwa unauza bidhaa yako na market na kuisell, lakini pia either utaenda kununua sehemu bidhaa ambayo imekuwa marketed na imekuwa inauzwa. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho hakikwepeki. Lakini pia skills nyingine ni skills ambazo zinahusisha content creation. Hapa zipo skills nyingi sana, lakini baadhi ni photography, videography, motion graphics, graphic designing, skills kama hizo. Kuna baadhi ya skills kama hizi watu wa previous generations na watu ambao still bado wako kwenye mfumo na mentality ya kishule shule na ya ajira, wanaweza wasione ni opportunity kubwa kiasi gani ipo kwenye hizi skills, lakini ni opportunity kubwa sana, kubwa in a way kwamba hata haielezeki, ambayo ipo kwenye hizi skills. Social medias zimekuwa zina grow kwa kasi kubwa na contents zimekuwa ndio kila kitu kwenye hii social media. Kila mfanyabiashara, kila mtu ambaye anajihusisha na social media, kama ni on productive way, lazima anatengeneza contents. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana. Endapo mtu utajifunza hizi skills zitakusaidia kwa namna kubwa sana. Na hizi skills naweza kusema ni very very basic skills ambazo hata kama hauhitaji kufanya as a full time job, still una nafasi kubwa sana ya kwamba unatakiwa ujifunze. Kwa nchi za wenzetu, ukifuatilia kwa ukaribu, utaona namna gani vijana wameingia kwenye hii opportunity na kuweza kumake a lot of money consistently. Huku kwetu still bado watu wengi hawana uelewa mkubwa na bado hawajaweza kuiona hii opportunity kwa jicho la mbali zaidi. Lakini sasa hivi tupo kwenye stage ambayo still ni early stages, ila tunakoelekea watu ambao watakuwa wameweza kujiinvolve kwenye hii opportunity hapa, basi wataweza kuwa ni watu ambao wamefanya investment kubwa sana sana sana. Lakini pia skills nyingine kama software development, programming, branding na mambo mengine mengi sana. Na uzuri ni kwamba ukijifunza hizi skills unapata opportunity ya direct kwenda kuzifanyia kazi na kujiingizia kipato, lakini at the same time kuna kazi nyingine ambayo huwa ina rise hapa ya consultation, kuweza kuconsult watu wengine, either kuwafundisha au kuwaonyesha namna ambavyo wakainclude kwenye biashara zao na wakaweza kufanya vizuri. Lakini pia hata wewe unaweza ukainclude kwenye biashara yako na ikakusababisha ukafanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini hata wakati wa kusoma huwa nawashauri watu wengi waweze kushare journey zao. Ukiwa una share journey utakutana na opportunities, utakutana na vitu vingi sana, utakutana na watu ambao mnafanya vitu the same. Kushare journey, unaweza ukafungua YouTube account, unaweza ukashare journey kwenye social media na njia nyingine nyingi. Uzuri sasa hivi namna zipo rahisi sana za kuweza kufanya vitu by just your smartphone, endapo ukiweza kutoka out of comfort zone. Kama nilivyosema, skills zipo nyingi, tena utafuta nyingine na utazichimba kiundani zaidi, utafuta source za kuaminika za kuweza kujifunza hivi vitu. Najua kuna mtu utatoka hapa utaenda kufanyia kazi hivi vitu, lakini kuna mwingine utatoka hapa utaangalia kama ulikuwa unaangalia Netflix au kama ulikuwa unasoma gazeti na hautofanya chochote, na pia maisha yatabakia kuwa the same, na unaona mambo itabakia kuwa the same. Na nimekuwa nikipata feedback za watu wengi sana, video tunazorekodi wanaenda kufanyia kazi, wanatumia matokeo, wamebadilisha vitu kwenye maisha yao, wamepata kipato extra na vitu vingine vingi. Ila kuna wengine I'm sure ambao hawatoi feedback, wanakuwa wameangalia for entertainment na wameendelea kwenda kufanya vitu vyao katika hali ya mazoea ambayo wamekuwa wakifanya kila siku. Hili swala la skills nimeenda kiundani na nimelisisitiza sana kwa sababu najua hapa ndio watu wengi wanaweka excuse, lakini pia watu wengi wanaenda kujifunza skills ila wanataka walipwe as an expert au skills iwape matunda as an expert, lakini kumbe hawajafika level ya expert au bado ni beginners. Hizi skills zote na skills ambazo tunaenda kuziona nyingine zaidi kwenye research yako zinalipa watu vizuri sana sana sana. Personally nimeshakutana na watu wa hizi skills zote nilizozitaja hapa na nyingine hata ambazo sijafanikiwa kuzitaja kwenye video hii. Nimeshakutana na mtu graphic designer hapa hapa Tanzania, anafanya kazi kwenye kampuni zaidi ya 8, ikiwemo na kampuni yetu pia ya IntelligenceFx alikuwa anafanya kazi. Anakuambia kwa mwezi anapokea mpaka 10 million, ambapo kuna kampuni zinamlipa 1.2 million, 2 million hivyo. Lakini pia nimeshakutana na video editor, mtu kila wiki ana video series za kuedit ambazo kwa video moja anachaji 400,000, 800,000 mpaka hata milioni. Hizi ni pesa ambazo kwenye normal job au traditional jobs ambazo tumekuwa tukizizoea kuzipata ni either ni pesa ya mwaka mzima au ni pesa ya miezi 6, ila ni kwa sababu tu watu wengi hawawezi kufahamu kwamba unaweza ukatenga masaa mawili tu, matatu tu, manne tu kufanya na kujifunza hizi skills na zikakupa very good return. Lakini pia huku kwenye modern ways of making money huwa hakuna swala la specialization kama kwenye traditional. Kwa hiyo mtu unaweza ukasoma skills A, ukasoma B, ukasoma C, ukajifunza hizi zote, ikakupa uwanja mkubwa zaidi wa wewe kuchagua kitu gani ukifanye katika wakati gani. Then tutakuja kwenye swala la pili baada ya kuona swala la kujifunza high income skills ambalo ni kuinvest on your health, kuinvest on your psychology, kuinvest on your mentality.
Hili ni swala kubwa sana. Swala kubwa kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, kwenye safari yako ya maisha, safari yako ya biashara, ni lazima utakutana na changamoto nyingi sana. Kama hautokuwa physically fit, mentally fit, psychologically fit, hizi changamoto zitakubomoa. Lakini pia tumekuwa tukiona siku za karibuni vijana wengi wanajiua, vijana wengi wanakata tamaa ya maisha, vijana wengi wanapoteza direction kwa sababu ya kutokuwa na strongness kwenye hivi vitu. Kwa hiyo jijengee ratiba ya kuweza kusoma vitabu, jijengee ratiba ya kuweza kujifunza juu ya namna gani unaweza ukareact kwenye mambo, kuweza kutrain your subconscious mind. Jifunze kiundani namna gani utaweza kujenga saikolojia ambayo iko imara. Nenda gym, fanya mazoezi, invest muda wako mwingi kwenye vitu ambavyo vina mata zaidi kwako. Watu wengi wamekuwa wakiinvest muda kwenye vitu ambavyo vinawabomoa kisaikolojia, vinaharibu mentality zao kiasi kwamba mtu anaweza hata akawa na skills ambayo ni sahihi, lakini akashindwa kupata matokeo kwa sababu ya hii mentality. Watu wengi wana mentality za watu watanionaje, nikifanya hivi nani atafikiriaje, lakini kiuhalisia hizo sio mentality sahihi. Na hao watu ambao unakuta mtu anafikiria watamuonaje, hata akiumwa, akipata matatizo, akishindwa kulipa ada za watoto wake, hawatokuja kuweka mkono kukusaidia. Kwa hiyo badili mindset yako, tafuta namna sahihi ya kufanyia kazi hili swala. Hii ni investment bora sana utaweza kufanya, na ni investment ambayo siku utaangalia na kusema I'm grateful, nilijifunza kwenye video aloposti Amri Ssali na niliweza kuona hivi vitu na nikaweza kwenda kujifunza kutokana na matokeo ambayo utayapata. Kitu cha tatu cha kuweza kukifanya ili kuinvest on yourself aggressively ni kuinvest on your financial literacy. Sasa hii ni kwa sababu vijana wengi wanakuwa skilled, wanapata pesa lakini hazidumu muda mrefu. Wengi zinaishia kwenye vitu ambavyo ni anasa, vitu ambavyo ni instant gratification, vitu ambavyo kiuhalisia in the long run havina manufaa yoyote na wao. Vijana wengi baada ya kupata matokeo, pesa kidogo, wanakuwa either wana influence wengine, wanakuwa influenced na vitu kama pombe, starehe ambazo hazina msingi wowote, kununua vitu ambavyo kiuhalisia hawavihitaji. Huu ni mtego ambao inabidi uepuke, na hauepuki kwa kukaa tu na kusema ipo siku nitaepuka hivi vitu, kwa sababu kiuhalisia ukipata pesa, mambo mengi unayafanya kwa kutumia emotions, mambo mengi unayafanya kwa kutumia imani kwamba hii kipato ambacho nakipata sasa hivi kitakuwa hivi hivi. Unatumia emotions kwamba nimeshaweza kugenerate this amount, ngoja nikajipongeze. Lakini 10 years to come, 5 years to come, hautokaa useme kwamba I'm grateful, kuna siku fulani nilijipongeza. Kwa hiyo nenda deep, soma about budgeting then practice, soma about saving then practice, soma about rules ambazo zinahusiana na pesa, usome pesa uijue nje ndani. Hichi ni kitu cha msingi sana. Nimeshaona traders wengi, nimeshaona watu wengi kwenye hizi career nyingi ambazo nimezitaja hapa, wanapata a lot of money, lakini at the end of the day wanaishia kuwa maskini, wanaishia kuwa hawana kipato ambacho ni stable kwa sababu ya kukosa uelewa juu ya swala la pesa. Kwa hiyo hata before hujazipata pesa, kwenye process ya kujifunza hizi skills nyingine, make sure una invest aggressively kwenye kujua namna ya kutunza pesa. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi hawawezi kukaa chini na kuvisoma kwa sababu tunaishi kwa mazoea, ila ni vitu ambavyo kila mtu anapaswa kuvisoma, kila mtu anapaswa kuvifahamu nje ya mazoea ya kawaida, nje ya vile ambavyo ulifundishwa shule, kwa sababu personal finance ambayo tunaisoma shule ni nje kabisa ya finance ya real life ambayo ipo. Kuna namna utafundishwa kusave, kuna namna utafundishwa kubudget, ila ukija kukutana na maisha halisi ya mtaani Utaona ni kiasi gani ni ngumu kufitisha system ambazo ulizisoma shule kwenye maisha yako, ila huku mtaani zipo namna za wewe kuweza kujifunza vitu hapo hapo online, hapo hapo kwenye kiganja chako, na ukaweza kuapply, kwa sababu vinafundishwa na watu ambao ni expert kwenye wanachokifanya, ni expert, wana records za kwamba kwenye miaka yangu 10 nimekuwa nikisave hivi na hivi na hivi, tofauti na kule shule ambako tumekuwa tukifundishwa kwenye vitabu, not on real life examples, not based on real life experiences. Sisemi kwamba kule kila kitu ni kibaya, ni very good foundation, ila lazima ujue kwamba kuna mwendelezo ambao unapaswa kufanya wewe mwenyewe baada ya kupata zile strong foundation ambazo tulizipata kule shule. Then kitu cha mwisho cha nne ambacho unatakiwa ukifanye ili kuinvest aggressively on yourself ni kubuild a strong network na relationship nzuri na watu. Hiki ni kitu cha msingi sana sana sana, kwa sababu dunia sasa hivi it is not what you know, it is who you know. Sio unajua nini, ni unamjua nani. Unaweza ukawa unajua vitu vingi sana, ila kama hamna watu sahihi unaowajua kukupa opportunity, kama hauna sehemu sahihi ya kuenda ili uweze kupata hizi opportunity ambazo tunazisema, inaweza ikawa sio msaada wowote. Kwa hiyo usitoke hapa ukaanza kwenda kutafuta watu wakujue au kwenda kutafuta kujuana na watu. Nenda jifunze ni namna gani ya kuweza kutengeneza network. Narudia tena, usiende kufanya vitu kwa mazoea. Tafuta course how to build a network, how to network, jifunze vitu vingi, jifunze communication skills, jifunze vitu gani inabidi uwe navyo, value gani unaweza ukaprovide kwa watu ili kunetwork nao kirahisi, makosa gani hautaki kuyafanya kwenye kunetwork na vitu vingine vingi sana. Hapa kwenye kunetwork, ukiwa skilled, ukiwa una other added advantage ambayo tumezisoma hapo nyuma, basi opportunities za kuwa zinakufuata nyingi mpaka inafika stage wewe ndio unachagua opportunity gani na opportunity gani nichukue, kitu gani na kitu gani mimi ndio nikifanye. Hapa naongea kitu ambacho na experience kila siku. Zipo opportunities nyingi sana nakuwa nazipata, ila nachagua hii hapana, hii ndio, hii hapana. Kuwa napima hii opportunity itakula muda wangu kiasi gani, na kuwa naangalia hii opportunity return yake, hii opportunity impact yake kwa huyu mtu, impact yake kwa jamii. Naweza kuselect na kuselect out opportunity ambayo nazichukua, ila at the same time kuna watu unakuta wanalia hawana opportunities, lakini at the same time nakaa na marafiki ambao naona wana reject opportunities, opportunities ambazo watu wengi hapa nje wangeweza kuziona, wangeweza kuzigombania, lakini ni kwa sababu opportunities zinamfuata mtu sahihi na sio mtu mwenye shida ya opportunity. Kwa hiyo toka kwenye position ya kuwa mtu mwenye shida ya opportunity uende kwenye position ya kuwa mtu ambaye una deserve kupewa opportunity, ya kuwa mtu ambaye unaweza kujuana na watu wanaotoa opportunity. Usiweke excuse kwamba sina baba tajiri, sina baba maarufu, sina mzazi yuko serikalini. Hata hao wenye wazazi ambao wako serikalini walianzia kwenye pointi ambayo probably hawakuwa serikalini. Lakini pia dunia sasa hivi ukiwa na uwezo kwenye unachokifanya, uwezo wako utaonekana tu. Ukiwa na skills yoyote, ukawa wewe ni the best, the best. Uzuri social media zimerahisisha mambo mengi sana. Hakuna zile mambo ya zamani kwamba kuna mtu atakubania, kuna sijui nani atachukua opportunity yako. Ukifanya kitu ambacho kweli kita outstand, kitu ambacho kweli kitaonekana, utaona namna gani opportunities zinamiminika. Na baada ya kufanya hizi investment nne aggressively, basi ni dhahiri kwamba opportunity zitakuwa zinakufata, ni dhahiri kwamba income yako itaongezeka, reasoning ability yako itaongezeka, watu ambao wanakuzunguka watabadilika, na vitu vingi sana kwenye maisha yako vitabadilika, na utaanza kuona other investment opportunities ambazo kwa jicho la sasa hivi ni ngumu sana kuziona. Utakuwa na skills za ziada za namna gani wewe kuweza kuselect opportunity.
Utakuwa na skills za ziada za wewe kuona opportunities gani ni sahihi kwa kiasi gani. Utakuwa na skills za ziada za wewe kuweza kuhandle ups and downs, kuweza kuhandle mambo mengi ambayo yatakuja kwenye biashara, ujasiriamali, kwenye maisha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ili uweze kuendana na kasi ya dunia sasa hivi havikwepeki. Na uzuri ni kwamba hakuna excuse yoyote ambayo una deserve kuweka leo ili wewe kwenda kuanza hivi vitu, kwa sababu at the end of the day vitu almost vyote ambavyo nimevitaja hapa unaweza kuvipata kwenye kiganja chako, unaweza kuvipata kwenye simu yako. Muda mwingi ambao unatumia kuangalia wasanii, kuangalia influencers, badili, nenda anza kujifunza. Nenda anza kuangalia watu ambao wanaongelea kuhusiana na biashara. Nenda anza kuangalia watu ambao wanaongelea mindset. Nenda kuangalia watu ambao wanaongelea personal development. Utakuwa kwenye hivyo vitu, kwa sababu tuna grow kwenye vile vitu ambavyo ndio tunaweka concentration zetu. Leo kuna vitu ni very basic mtu avifahamu, ila kuna vitu ukimuuliza kuhusu mpira, ukimuuliza kuhusu entertainment, anajua nje ndani, anakutajia A to Z. Kwa hiyo badilika, badilika, badilika sana. Twende kwenye new era ya ajira, twende kwenye new era ya development, kwenye new era ya kutafuta mafanikio. Mafanikio ni tofauti sana na miaka ya 90, miaka ya 70. Ukiweza kuangalia watu ambao wametajirika, utaweza kuona era ya kwanza ilitajirika kwa vitu gani, kaja era nyingine wakatajirika kwa vitu gani, era nyingine wakaweza kumake income kwa vitu gani, then angalia sasa hivi tupo kwenye era gani. Hizi industry zote kwenye nchi za Afrika ni changa sana. Yaani ukiingia leo ni umeingia mapema kuliko 99.99% of people. Ukijua vitu leo kwenye hizi industry zote ambazo nimezitaja, kwenye hizi skills zote, upo ahead ya watu wengi sana. Kwa hiyo usichague kuja kuvijua hivi vitu ukiwa miaka imeshaenda. Usichague kuja kuvijua hivi vitu ikiwa it is too late. Usichague kuja kujifunza hizi skills ikiwa una vitu vingi vya kuunlearn, kwa sababu itakuwa ni process mara mbili. Right time is right now. See you on the next video. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel, usisahau kutufollow kwenye social media ili kuweza kujifunza vitu vingi sana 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 kuhusiana na maisha, kuhusiana na financial market, kuhusiana na growth, vitu vingi sana ambavyo will not be the same baada ya kujifunza. Then see you in the next video. Thanks.